الأشباه ذاته ودلت على وجوده آياته ومخلوقاته. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره، وأشهد أن لا ند له ولا مثيل، فهو أهل للوحدانية والألوهية. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، نبي سلم عليه الحجر ونبع الماء من بين أصبعيه، صلى الإله من يحف برشه والطيبون على المبارك أحمد. وهل عدلت يوما رزية هالك رزية يوم مات fihi Muhammad. Sifa kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye hafanani na yoyote katika ulimwengu na vile ambavyo alivyoviumba vinautambulisha uwezo wake na nguvu zake. Na msifu Rabbul Izzati, namtukuza na shahidilia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Pia Muhammad ni mja wake, pia mjumbe wake. Amani na salama zimfikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Waislamu watukufu, nyote mnafahamu ya kuwa tunasoma kitabu Fiqh Sira, kitabu ambacho kina tuweka karibu na njia alizozipitia Rasulul Umma wa Sayyidul Thaqalain, kwa sababu kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujua uhai wake na njia alizopita ni mambo katika yale ambayo dini yetu ilituhimiza, bali haikutosheka au haikusitisha hapo hapo, ilikwenda mbali zaidi, ikaonyesha ya kuwa hata ukiingia katika alamul akhar, ulimwengu mwingine, lazima uulizwe kuhusu huyu ambaye bu'ithta ilaihi, ulitumwa kwake Rasulullah au ba'atha Allahu ilaikum, huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma kwenu. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia tuwe katika huyu umma ambao aliongoza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni bahati kwetu, na pia na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, na mimi ni bahati, mimi nyie ni bahati kwangu. Mwenyewe alisema ana hadhukum min al-anbiya wa antum hadhu min al-umam, na nyie ni bahati, nyie ni bahati kwangu kukupateni nyie. Waislamu, hichi kitabu kimetufunza mengi, lakini leo kidogo hatutagusi katika hichi kitabu. Kwa nini? Kwa sababu mwezi ambao tuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kupata ni mwezi wa Muharram, ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Na huyu mwezi una mambo na matokeo mengi yaliyotendeka ambayo hiya al-ahdath allati waqa'at fi hadha ash-shahr, matokeo mengi yaliyotendeka katika huyu mwezi yote ni muhimu na yote yanatuhusu. Mathalan, siku ya 10 ndani ya huyu mwezi ni siku la yatakarrar, haijiripiti, ni siku special inapatikana katika huyu mwezi. Kuna matokeo yalitokea, matokeo ambayo yalitokea, mathalan alikufa mtu mbaya duniani na Mwenyezi Mungu akamuokoa mtu mzuri duniani. Kwa hiyo alikufa Firaun ni siku ya 10 na Mwenyezi Mungu akamuokoa Musa siku ya 10, hiyo hiyo siku ya 10, siku moja. Kwa ni siku kubwa. Na hii siku ya 10 inatupeleka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujue kuwa kuna nasku, kuna hukumu ziko na kuna zile ambazo alizifuta mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal kwa hikma ambazo anazitambua yeye mwenyewe. Kwa sababu hii siku ya 10 ilikuwa ndiyo kabla ya ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipata fardhiyatu, ulipata ufaradhi wake, ukawa ni lazima katika huyu umma. Ilikuwa ni mwaka wa pili ndio ulipata ulazima, ikawa kila mtu lazima afunge. Lakini kabla ya kuwa lazima, kuna somo ilikuwa lazima kabla ya huyo mwezi, ni somo Ashura. Mtume alikuwa anaifunga kwa tarehe yake hiyo hiyo, ilikuwa ni lazima, haikuwa ni khiari. Ilitoka kwenye ulazima ikaingia kwenye sunna baada ya ujio wa mwezi wa Ramadhani, na hii inatuonesha nasku katika kitabu chake Rabbul Izzati wal Jalal. Kisha hii huyu mwezi pakajitokeza tukio kubwa, kumtume mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki, Maria al-Qibtiyya, ambaye ni mwenye asili ya hili bara la Afrika. Huyu mwezi akafa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote haya yanakuja kutufunza, lakini kuyamaliza au kuyapa ladha nzuri ili yanoge, yote itakuwa ni vigumu. Tutachukua yale muhimu kuliko mengine.
Waislamu, mwezi wa Muharram unaitwa mwezi wa katazo. Mwezi wa Muharram unaitwa mwezi wa katazo. Hii miezi ambayo mnaisikia ya Kiislamu yote ina maana na ina sababu ya kuitwa, ya kupangwa haya majina. Mathalan, tatoa mfano, mwezi wa Dhulqaada uliitwa mwezi wa kikao, lianna al-araba kanu yaquduna anil harbi, kwa sababu Waarabu ilikuwa ikifikia huyu mwezi hakuna kupigana. Hata kama unamvizia mwenzako umeshapata fursa ya kumpiga, lazima kwanza usubiri kwanza huu mwezi uondoke. Unakuja mwezi wa Muharram, wa Dhulhijja. Kwa nini? Kwa sababu panapatikana nini? Hija. Panakuja mwezi wa kwanza unaitwa mwezi wa Muharram, mwezi wa katazo. Hakuna, yani ni katazo. Kuna vile ambavyo ilikuwa mnaruhusiwa kabla ya mwezi, lakini hivi sasa hivi hamruhusiwi. Kwa hiyo neno haramu katika lugha huwa almanu, yani ukisikia wanakuambia haramu, yani ni katazo. Ina maana mtoto wa haramu anaitwa ha? Mtoto alikataliwa kumrisi baba yake kwa kuwa hakupita katika njia ambayo iliruhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msikiti wa haramu uliitwa msikiti wa haramu kwa nini? Msikiti wa Maka unaitwa msikiti wa haramu kwa nini? Kuna makatazo ambayo yako kule, hii misikiti haina. Mathalan, tukiwa na mti umeota hapa pembezoni mwa msikiti, katika uwanja wa msikiti, si tutaukata, ni kawaida, lakini kule hapana. Kule hapana. Kuna njiwa nyingi, usendi ukawinda njiwa kwa sababu utalipa amande ya mbuzi, sheria inasema. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo Masjidul Haram ukaitwa msikiti wa katazo kwa sababu kuna yale ambayo yanaruhusiwa, misikiti mingine kule kuyafanya hayaruhusiwi. Mathalan, akiba mtu viatu, mnajua kile ambacho mnamfanyia nyie, wantum adra biduniyakum, mimi nyie mnajua dunia yenu kuliko hata mimi mzungumzaji. Kwa hiyo Masjidul Haram, nasogea sogea mbele kwa sababu watu wanasema sauti haifiki huko nyuma. Masjidul Haram ni katazo mtu akiingia mle kumtoa kwa nguvu, kumtoa kwa nguvu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema man dakhalahu kana aminan, wa hadhihi jumlatu inshaiya, ay faaminuhu, atakayeingia katika hiyo nyumba fanyeni nini? Mpeni amani. Kwa ni makatazo. Sasa ikiwa ataingia kwa huu msikiti wetu tunafanyaje? Mnajua kile ambacho mnamfanyiaga nyie wenyewe, sawa? Sio kwamba aking'ang'ania mimi sitoki, lazima tumtoe, lakini kule nudayiq alayhi, tutamnyima chakula, tutamnyima maji na nini mpaka aje kutafuta chakula nje, kisha hapa ndipo tunajua jinsi tutakavyofanya. Wallahu ta'ala alam. Kwa hiyo haram katika lugha ya Kiarabu huwa almanu, manake ni katazo, yani kuziwiliwa, hauwezi ukafanya hicho kitu. Mwenyezi Mungu amethibitisha hiyo katika kitabu chake, wa haramna alayhi almaradhiya, tulimkataza Musa asinyonyi maziwa ya mwingine, yani harama alayhi athdaa an-nisa, asinyonyi maziwa ya wanawake wengine. Musa alayhi salam wakati yuko mdogo, mama yake alimtupa katika maji, akaokotwa na Firauni, wakawa wanatafuta watu ambao watamnyonyesha Musa. Kila wakimleta mwanamke, Musa afungue kinywa. Matokeo sasa ikabidi Mwenyezi Mungu akawa amefanya nini? Amekataa, hawezi akanyonya mwingine, mpaka wakampata mama wa Musa. Mwenyezi Mungu amethibitisha hayo. Kwa hiyo neno haram maana yake ni katazo. Mwenyezi Mungu amesema hivyo. Na katika ardhu Tihi, kisa cha Musa, Mwenyezi Mungu alisema haramun alayhi 40 sana, niliwakataza miaka 40 wasivuke. Musa alayhi salam alifia katika ardhu Tihi. Alianza kufa Harun, wakamtuhumu Musa kuwa alimuua kaka yake na Musa akafa. Baadaye walipotea miaka 40 wako wanatafuta kuingia Palestina, lakini hawakuona njia. Kwa hiyo neno haramu bado liko pale pale, ni katazo. Qala shair, mtunzi wa mashairi anasema haramun ala ainayya an tutima alqira wa an tariqa hatta ulaqiyaki ya Hindu. Haram, yani huyu ni jamaa alienda kutembea kwa mtu. Zamani palikuwa mtu anaitwa Fakih ibn al-Mughira. Fakih ibn al-Mughira, huyu jamaa kana kariman, alikuwa mkarimu sana. Na Waarabu wana yao, lakini ukarimu ni sifa zao. Waarabu wana yao, lakini ukarimu ni sifa zao. Ukarimu ndio maana utamsikia Mwarabu anaweza kuwa ni muuaji, lakini saa ya kula hawezi kula mwenyewe. Hajjaj ibn Yusuf nadhani mnamsikiaga, ni mtu aliua watu wengi, bali alifikia hata kuichoma Al-Kaaba katika nyakati hizo.
Lakini pamoja na hivyo alikuwa akitaka kula, yabhath man yuakilahu, anamtafuta mtu ambaye atakula naye. Dalili ya kuwa wana hawa watu hii sifa labda imekaza kwao kuliko sifa zingine. Kwa hiyo huyu Fakih ibn al-Mughira alijenga nyumba, akaweka chumba, akaweka nafasi wageni watakuwa wanakuja bila hata kuomba ruhusa. Akija mgeni anakaa hapo, anapata chakula na maji, kisha anaendelea safari yake. Sawa awe au asiwe. Mmenielewa vizuri? Awe Fakih mwenye nyumba au asiwe. Basi akaweka hapo, mambo yalikwenda hivyo mpaka akaja kijana mmoja. Vijana mnafahamu hali zenu ni. Alipokuja kijana mmoja akawa amekula tende, akanywa maji tayari na maziwa yalikuwa pale. Milango ya zamani ilikuwa sio kama milango yetu hii, ilikuwa haimariki, ilikuwa ni milango ya ngozi za ngamia. Upepo ulivyokuja ukasukuma ule mlango wa chumbani, ule kijana akamuona mtu wa Fakih ibn al-Mughira, mke wa Fakih ibn al-Mughira. Na mke wa Fakih ibn al-Mughira ana dhaka alikuwa anaitwa Hindu, alikuwa anaitwa Hindu, na alikuwa kanat min al-ma'dudat, alikuwa ni katika wanawake wanasifiwa kwa uzuri wa kimaumbile. Kwa hiyo alikuwa ameolewa na Fakih. Basi kijana akawa ametulia anatazama, yutilu nadharahu ilaiha duna an tarahu, yani anamtazama Hind, Hindi amuoni yule kijana. Hindi yuko chumbani kwake, yuko hurra, yuko huru, yuko chumbani kwake. Mnajua mtu akiwa chumbani kwake anakuwa yuko huru. Hindi amuoni ule kijana. Basi mwenye nyumba anaingia. Alivyoingia huyu kijana, kwa kile ambacho aliyokuwa anakifanya, uoga, kada almuribu ayakula khudhuni, uoga ukamjia yule kijana, akatoka anakimbia, wakabishana au akagongana na mwenye nyumba. Mwenye nyumba akaingia, vipi, mbona kwenda haraka? Anamuuliza kijana, anaondoka. Alivyoingia akatizama mambo yako sawa, lakini akauona mlango uko wazi wa chumba, alafu na Hindu kanat mujarradatan min thiyabiha, Hindi hana nguo, siko kwake, nimeeleweka hapo, hana nguo. Akawa anaileta picha, kwa nini kijana amekimbia? Mnaona picha jinsi inavyokuja. Huyu kijana amekimbia, Hindu yuko chumbani, mlango umesogea. Hindu Fakih alivyoingia kwa Hindu akamwambia, akhbirini in kunti ala alaqati ma'ahu, niambie kama ulikuwa na mahusiano na ule jamaa, niambie kama ulikuwa na mahusiano na ule jamaa. Hindi hajui kilichotendeka, na mwanamume ndo anamwambia niambie. Mnajua ule wakati sote tunafanana, kwa wakati kama huyo sote, amenielewa? Wakati kama huyo hapawagi mengine, sote tunafanana. Utanambia kwambie nini? Utanieleza nikueleze nini? Ikawa kueleza kunambia, kueleza kunambia. Thumma darabaha darbatan sha'at fi Makkah, alimpa kipigo ambacho Makka nzima kilizungumzwa, Makka nzima kinazungumzwa, lakini bado kabla bithati sayyidi waladi Adnan biayam, kabla mtume hajapata utume kwa siku kadhaa, hili tokeo linatokea. Waislamu alivyompiga, lakini Hindu ni mtoto wa mmoja wa viongozi sanadidi Maka, wa viongozi wa Maka, yani mtoto wa kiongozi wa serikali ya Maka anapigwa. Inakuwaje? Baba yake akamwita Hind, khalas unajia fi tafsiri au tabiri al-Qur'an, akamweka pembeni akamwambia, mwanangu, niambie kama ulizungumza ule mwanaume aliyokimbia mna uhusiano. Kama mna uhusiano, mimi nitafika natuma jeshi langu hadus, yani nalituma jeshi limwende mume wako limuue, ubaki na huyo mpenzi wako ambaye unaye, sawa? Na kama hauna uhusiano naye, sintokubali kuaibishwa, lazima nahtakim ana wa huwa, tuhukumiane sisi na yeye katika kuhani Makka, makohani wa Makka wale wanaita sasa wafumu wa Makka. Binti yake hakujua, yani anamwambia baba, hata wewe uniamini, mimi sijui huyo mwanamume, sikumuona wala sijui kilichotendeka. Mambo yalikwenda hivyo.
Baba wa binti ambaye ndiyo Hindu, baba yake akaja akazungumza na mkwe wake akamwambia, sasa nasema nataka nijue wewe ulimuona? Akamwambia wallahi nilimuona. Wa huwa la haq, alimuona kijana, sawa la la, alimuona. Akaapa halafa ma kanu yahlifuna fil jahiliya, akaapa kwa kiapo ambacho walikuwa wanaapia katika jahiliya, nilimuona. Hindu anaapa na yeye, mimi sikumuona wala simjui. Mambo yakaenda hivyo mpaka wakaamua sasa twendeni kwa nani? Kwa wafumu wa Maka. Wakaenda kwa mfumo wa Maka. Walipofika kule akatazama ule mfumo. Kanuni kwa hawa watu, unajua wanawake ndio wanakuwa wengi. Wanawake walikuwa wengi sana katika ibar fi tarikh manabar, wanawake walikuwa wengi. Akawa anapita ule mfumo, alivyopita alikuwa na kitu kama mkia wa farasi, akampiga Hindu. Akampiga Hindu, akamwambia qumi lasti birashaa wala zania wala talidanna wala talidinna afwan wala talidinna malikan min muluki al-arab, simama we sio mzinifu wala sio mchafu, utazaa mtoto katika watoto watakuja kuwa wafalme wa Kiarabu. Sawa. Akasimama. Ina maana mume wake alishasikia kama sio mchafu, akasimama na mume wake akamwambia samahani, amekwisha na nini na nini pia. Lakini kitu kilimfurahisha zaidi, alisikia kauli ya pili, Hindu atazaga mtoto katika wafalme wa Kiarabu. Waislamu wanarudi nyumbani. Walipofika nyumbani tayari wametulia, amani ikadumu. Lakini shida sasa, ule kijana aliona, mnaona vijana matatizo yenu, ule kijana aliona, alimuona jinsi Mwenyezi Mungu, nitasemaje sasa? Kwa hiyo alimuona Hindu. Kwa hiyo ile picha inamjia, sheitani yuhi ilaihi, sheitani anamletea ule wahi, anaona ile picha inadumu kwa ule kijana. Akaandika mashairi, anasema haramun ala ainaya an tutima alqira wa an tariqa hatta ulaqiyaki ya Hindu. Anasema haramun ala ainaya, nimekataza macho yangu kuona kitu kizuri, na nimekataza ulimi wangu usipati ladha ya kitu kizuri, hatta ulaqiyaki ya Hindu, mpaka siku nitakupataga ewe Hindu. Mashairi ni kama miziki kwa zamani. Mashairi yakatembea yakamfikia mwenye nyumba ambaye ndiyo mume wana hali tena ikazuka vile vile, kumbe nilisamee, kumbe ule kijana siwezi nikakubali. Fatalaqaha, akampa talaka Hindu, akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani, likulli saqit laqit, kila chenye kuanguka kina mwokotaji. Hapa Hindu akapata mchumba, fatazawajaha. Huyu mchumba alikuwa anaitwa Abu Sufyan, akamuoa Hindu. Alivyomuoa Hindu, Uislamu unakuja, akawa Abu Sufyan katika watu harabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thumma atanaqu alislam fi ukhrayati hayati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alipiga vita Uislamu, lakini mwishoni mwishoni fathu Maka alislimu Abu Sufyan. Lakini alislimu, mtoto wake alikuwa ameshaslimu, alislimu katika ghazwatu Khaybar, ndio alislimu Muawiya. Alivyoslimu huyu Muawiya akawa sahaba wa kawaida, lakini alikujaga kuwa ndo mfalme wa kwanza katika wafalme wa Kiislamu, ndo mfalme wa kwanza katika wafalme wa Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliashiria katika maneno yake, alisema khilafati nubuwa ba'di 30 ama, ukhalifa wa utume utachukua miaka 30, thumma almulk, kisha patafata ufalme. Kwa maana hiyo watu wenye kukataa ufalme katika Uislamu mimi sijui wana matatizo yapi, lakini ufalme upo. Qul illahumma malikal mulki tu'ti almulka man tasha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, leo tunasoma neno nini? Haramu. Kwa hiyo neno haramu lilipatikana na mwezi unaitwa mwezi wa Muharram, mwezi wa makatazo. Na kweli kuna yale ambayo yalikuwa kule mwanzo hayana uzito, lakini kwa huyu mwezi yana uzito zaidi. Kwa huyu mwezi yana uzito zaidi. Inna zamana qad istadara ka hayati yawma khalaqa Allahu samawati wal ard fasanatu 12 shahra. Nyakati zimerudi, istadar ay ada ila aslihi, yani nyakati zimerudi katika asili yake kama jinsi Mungu alivyoanza kuumba mbingu na ardhi. Mwaka utakuwa na miezi 12. Sababu zamani walikuwa na katabia kakuzidisha miaka. Mwaka unakuwa na miezi 13, 14. Hata China, wa China mwaka wao hauishi na miezi 12. Wao unakuwa ni mrefu zaidi. Kuna wakati wanapunguza Waarabu kwa ule wakati. Kwa hiyo Mtume akamwambia inna zaman, nyakati zimerudi, qad istadar, Ayada ila aslihi, zimerudi katika asili yake. Kahayati yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, kama jinsi Mungu alianzaga kuumba mbingu na ardhi. Fasanatu 12 shahra, mwaka utakuwa na miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi 12 kuna miezi mine mitukufu. Thalathatu sardin, miezi mitatu itafatana. Muharram, Dhulqada, Dhulhijja, Muharram, mwezi wa 11 na mwezi wa 12 na Muharram. Kisha akataja wa wahidu fardin, na umoja utakuwa peke yake, akautaja Rajabu Mudhar katika riwaya baina Jumada wa Shaaban. Rajabu Mudhar, mwezi ambao ni wa Rajab ulikuwa unatukuzwa na kabila la Mudhar. Kwa hiyo mwezi huyu ambao tumo ndanimo ni mwezi wa Muharram, ni katika miezi mitatu mitukufu. Zipo hadithi nyingi zinazungumzwa kufunga hii miezi ya Ashhurul Hurum, zinazungumzia hivyo, lakini julluha la tasihu, nyingi si sahihi. Amezizofisha Sheikh Albani katika Irwa na katika Targhib na katika silsila zote amezionyesha ilaluha, udhaifu wake. Mtume Muhammad anasema kuwa amesema sum min al-ashhuri al-hurumi waftur, sum min al-ashhuri al-hurumi waftur, sum min al-ashhuri al-hurumi waftur. Hii ni hadithi iko. Suma, funga kisha ule mchana, funga kisha ule mchana katika, lakini hadha alhadith la yasih. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, leo sasa tumetambua neno kwa nini limeitwa huyu mwezi wa Muharram, tumeshajua. Lakini mambo makubwa ambayo yaliyotokea ndani ya Uislamu yana ibarun wa idhati, mawaidha makubwa. Ningependa tu kuonyesheni mwezi wa 12, mwezi wa Dhulhijja, alikufa Umar ibn Khattab. Mnanielewa? Nataka nianze mwanzo ili nielewe zaidi. Mwezi wa 12, mwezi wa 12 alikufa nani? Umar ibn Khattab. Sawa? Mwezi wa kwanza alikufa Husainu ibn Ali. Tuko sawa? Mmenielewa? Husain ibn Ali ndo alikufa. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu unapangaga mambo yako hayakosei? Mwenyezi Mungu akipanga jambo, hii historia ya Kiislamu ukielewa utafika unajua uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu watukufu, ili wakati usiendi haraka, kwa sababu leo nitasitisha darsa mapema saa 1:30 nitasitisha, kisha sintokubali maswali inshallah. Tutauliza baada ya wiki, hapana ile ya kufata, kwa sababu nitakuwa nimeingia kwenye semina ile, hatutakuwa na darsa ile nyingine, ndo tutakuja kuuliza maswali yetu ya leo inshallah. Mwenyezi Mungu atufikishe. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia. Kwanza ningependa kukumbusheni man huwa Hussein. Husaini ni nani? Kwetu sisi ni sahaba mtume wa sayyida wa ahadu sayyidi shababi ahli janna. Ni sahaba wa mtume, mjukuu wa mtume na mmoja katika watakaoongoza vijana peponi. Mashia nao ni mmoja katika watu 12 ambao wana nguvu kuwazidi hata mitume wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Na hapa kuna kitu ambacho nikisema mimi sijui nilikoseaga wapi. Kuna watu wanaandika katika nembo, wanaandika waja'alna lilmuttaqina imama. Waja'alna lilmuttaqina imama, nembo yao ni ndugu zetu watu wazuri na nini, na ni aya. Na ni aya hii. Mmenisikia vizuri? Ni aya. Lakini kuna nafasi na ni nembo katika Hizbul Amal, kundi la Kishia wanaandikaga kwenye bendera yao waja'alna lilmuttaqina imama. Wakati unaandika kitu lazima ujue asli, kwa nini hao wamefanya hivi na kwa nini hao wamefanya hivi. Wao walifanya hivyo kwa sababu wanasema uimamu ni mkubwa kuzidi utume. Mnanisikia vizuri? Sasa mimi sipendi kwenda huko kwa sababu wanaweza wengine wakahisi vingine. Ndugu zangu, Husaini ni mmoja katika maimamu wa Kishia wane wakubwa wakubwa katika waimamu wa Kishia 12 ambao wao wana isma, hawawezi wakakosea. Wao hawawezi wakakosea. Sawa, na ni wakubwa kuliko manabii na mitume, bali ni bora zaidi. Sawa? Hussein ni wanne. Hussein ni wanne? Tukote? Hapana. Hussein ni watatu? Hapana.
Niko nakuleteeni hivi ili mnielewe zaidi. Hussein ni wanne. Baadhi ya mashia wanakataa, hapana, ni watatu. Na wale watatu na wale wanaosema ni watatu wanapigwa vita na wengine mashia. Mashia wako hizbu nyingi, makundi mengi, lakini tazungumzia yale mawili ambayo ni kwa hizbu, yani Ithna Sharia, wao wanaona Husaini ni imamu watatu. Ni imamu watatu. Wa kwanza ni Ali, wa pili ni Hasan, wa tatu ni Husaini. Tuko sawa? Alafu Shia Kaisania wanasema ni wanne. Unasikia vizuri? Ni wanne. Shia Kaisania wanasema ni wanne. Na wao Kuthairu Azza alikuwa ni mshia, alitunga mashairi anaonesha uchungu sana kumleta Husaini kuwa watatu, alafu kuna mwingine. Sawa? Alitunga mashairi ya kuhuzunika, anasema ala aimatun min quraishin humatu ad-dini arba'atun sawa'u thalathatu min banihim humul asbatu laysa bihim khafa'u fasibtun sibtu imanin wa birrin wa sibtun ghayyabathu al-karbala'u wa sibtun la yadhuqu al-mauta hatta yaqudu al-khayla yaqdumuhu al-liwa'u, mpaka mwisho wa kasida yake. Wala al-umum, wao wanaona kuwa watatu ni Muhammadu ibn al-Hanifia, ni mtoto wa Ali kwa mama mwingine anaitwa Hanifa. Ndio wanazungumza wale Shia Kaisania. Waislamu, Husaini alikufa, lakini kwa nini hawataki kumtaja imamu wa kwanza na ndio imamu wa kwanza? Mnanielewa vizuri? Kwa nini Husaini alikufa? Ukiuliza kwa nini imamu wa kwanza hamumtaji, wanaka yalikufa ameuawa, lakini na imamu wa kwanza Ali ibn Abi Talib alikufa kwa kuuawa. Mmenielewa vizuri? Wanasema lakini alikufa na saumu Husaini, na imamu wa kwanza alikufa yuko katika swala ya alfajiri anaswali. Na swala na saumu, mnajua kuwa swala ni bora. Awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawma, awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama. Sawa? Wanasema hapana. Sawa? Mwe hamjui huyu imamu Husaini alidhulumiwa. Sasa Ali na yeye aliuawa hivyo hivyo kwa kudhulumiwa. Kwa hiyo kuna tatizo. Mmenisikia vizuri? Nimetaka kutaja haya matokeo ili tuone kuna kipi kinajificha. Kuna kipi kinajificha. Niko na karatasi ambazo niliandika andika nikakataa kuzitoa. Niliziandika, ziko karatasi 6. Ashia warau satair, ushia nyuma ya pazia. Lakini nimeokopa baada ya tokeo kuhusu wale waliotoka kuwashia alafu wakatetea, niko ndio hivi jamii yote tunakubali. Nikaona hapana, kuzitoa italeta tena shida. Waislamu watukufu, washia kama washia wana lao. Kwa nini tu wamseme Husaini na imamu wa kwanza aliuawa? Kwa nini? Ukiwauliza imamu wa kwanza nani, wanasema Hasan. Nani? Ali. Kwa nini huyo hamumtukuzi? Hana siku maalum. Ina maana ile siku aliuawa Ali ni inakuwa ni haina nafasi kwenu kama jinsi alivyo uawa Husaini. La, kuna kitu ambacho kiko siku ambayo alikufa Husaini, siku ambayo alikufa Husaini ni tarehe 10 itifaqan, ni tarehe 10 aliuawa na jamaa anaitwa Shamr ibn Dhijwaishin. Alimuua akamkata kichwa. Alikuwa na watoto wengi akiwemo Abu Bakri na Umar katika watoto wake, sio Abu Bakri ambaye mnamfahamu, katika watoto wake. Waislamu kuna jambo ambalo wanalitaka ni historia. Kwa nini Husaini wa imamu wengine hawataji sana? Kwanza ningekumbushia kwanza, Husaini alimuoa mtoto mke wake ambaye alikuwa ni alimuoa kutoka Farisi, wa Persia, wa Iran. Alikuwa ni mke wake huyo. Sawa? Kisha Husaini kama Husaini wakati anakufa hapakuwa kitu kama ushia dini, palikuwa ushia madai. Waislamu wakati wa Ali ibn Abi Talib kuna mtu alizuka anaitwa Abdullah ibn Sabai al-Yahudi kutoka Yemen. Ni Mwarabu lakini Myahudi. Sawa? Mwarabu Myahudi. Huyu Mwarabu aliandaliwa na nchi baada ya Mtume kuvunja zile dola kubwa kubwa, Warumi na Waperse, Warumi na Waperse. Si ndio dola zilikuwa zinahukumu ulimwengu?
Warumi ni Wakristo, Waperse ni wanaabudu moto. Mtume amekuja akazivunja, Abubakar Siddiq akaja akaendeleza, Umar alipofika akazimaliza zote. Ikawa Uislamu ndio unaongoza katika Jaziratul Arab. Uislamu ndio unaongoza katika bara la Kiarabu. Ikabidi sasa wafanyeje? Lazima watutafutie mtu ambaye tutafanana atutoe katika dini. Mimi naamini kumtoa Muislamu katika dini haiwezekani. Sio? Kumtoa Muislamu, hata wenye wanaendaga kanisani unaonaga wanakwenda kesho wanarudi. Akikosa yale maswali anarudi haraka haraka. Na hata akitoka kama mimi sikuingia nimekwenda kutafuta, nakumbuka matokeo ya zile picha, mnajua wenyewe. Alijikatalia, nani niambie kama mimi hapana, mimi ni kadha wa kadha, kuna vitu naenda kutafuta. Ndugu zangu Waislamu, wakamtafuta Abdullah ibn Saba, akaanza kuonesha ubora wa familia ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Walikwenda hivyo wanaisifa familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr Siddiq alihukumu, Umar alihukumu, Uthmani akahukumu. Ule jamaa alijitokeza, yuko anazungumzia habari za familia ya Mtume Muhammad. Alipojitokeza Uthmani akafa, kisha akaja Ali ibn Abi Talib. Ali akamwambia sitaki hizo habari, lakini akaonesha kuwa Ali hapana, lazima, kwa kuna familia za Mtume ambazo hazina vyeo. Kumbukeni, waliopata vyeo katika ulimwengu wa Kiislamu ni familia ya Uthman ibn Affan. Unajua kwa nini? Waliokuwa magavana wengi wengi ni familia ya Uthman ibn Affan. Unajua kwa nini? Walisoma, ni watu walikuwa matajiri, wakawasomesha watoto zao. Umar bin Khattab wakati alipata utawala akaweka kuwa magavana. Uthmani alipofika awatolee nini na wanafanya kazi vizuri. Akahukumu Umar miaka 10, akaja Uthmani akahukumu miaka 13, wote waliuawa. Ali ibn Abi Talib akachukua hukumu, alivyochukua hukumu akawa ameongoza Uislamu. Waislamu, ule jamaa akaleta zile fikra hazina tena nafasi. Huyu ambaye anaongoza na familia Mtume. Ali akamwambia sitaki hayo mazungumzo. Lakini kwa sababu ana agenda ambayo yeye anayo, akawa anayazungumza. Kisha akazungumza kuwa Ali na yeye amepinda, hayuko sawa, hata kama ni familia ya Mtume. Wakawa wanadai, lakini hata kama ni yeye ana vitu vingi anavifanya tena vizuri. Akamfikisha Ali mpaka akamfikisha kwenye uungu. Ali ibn Abi Talib kuna kitu alikifanya, alikutana na watu ambao wanafanya maovu akawachoma. Nasikia? Aliwachoma. Alivyowachoma, subhanallah, ule jamaa akapata fursa ya kupenya hapo, akasema wa hal yuadhabu binari illa rabbun nar, anayechomaga watu ni nani?
Ali.
Ha?
Ali.
Atakayechoma watu ni nani?
Ali.
Hadi tena atakayechoma watu ni nani?
Allah.
Allah. Tukifika huko nani atachoma wale waovu na makafiri? Allah. Ndio anawauliza wafuasi wake ni nani? Anawaambia mwamuoni kama huyu jamaa na kitu kama uungu. Hali akaona sasa, yani itakuwaje nikimshika tena nikimuua? Kawaida siasa, wanasiasa wakosagi pa kupandia. Ule jamaa akaambiwa na Ali, sikutaki hapa, ondoka. Akaondoka, akamtuma na mbali sana katika mikoa ya mbali ya Iraki. Ule jamaa kakaa kule, sasa anatamba mwenyewe. Kanuni, mtu wa mjini akifika vijijini, mnajua inavyokuwa. Akawa anatamba anaongeza hizi. Mambo yalikwenda hivyo mpaka Ali akauawa. Alivyouawa akapanda Husain Hasan mtoto wa Ali. Alihukumu miezi kadhaa, akafika anamwachia utawala Muawiya. Ni kisa kirefu, sina uwezo wa kukimaliza. Alimwachia utawala Muawiya kwa ridha. Muawiya akawa kiongozi wa Uislamu, mfalme. Imamu Ahmad walimuuliza, kana Muawiya tu khalifa amla? Muawiya alikuwaga ni khalifa au la? Akajibu kana bal kana malikan min muluki muslimin, alikuwa mfalme katika wafalme wa Kiislamu. Muawiya akaanza akatafuta wale wote akawaua, akatafuta wale wote akawaua. Lakini katika siasa kuna wakati hata unamkumba, wakati ukiingia kuteka vitu, kuna wakati unawakumba watu ambao wamo, ingelikuwa vizuri ufanye nini?
Utumie zaidi zaidi muono mwingine. Muawiya ikawa amekwenda hivyo, alivyokwenda hivyo ulimwengu wa Kiislamu wote ijtamaat al-umma ala kalimatin wahida, umma ukasimama ukakubali ndio kiongozi wa Uislamu, watu wote, hakuna vita zilisikika katika ulimwengu wa Kiislamu, watu wote wakajua kiongozi wa Kiislamu akisema. Muawiya alivyohukumu akafikia utu uzima, wanasema alihutubu, hata alikuwa anahutubu khutbatul Eid, anakaa chini kwa sababu mwili uliongezeka na umri umekuwa mkubwa. Alivyohukumu akafikia umri mrefu, akamwambia jamani, mimi jinsi ninavyoona, mimi nakuombeni mwanangu ndio awe kiongozi, mwanangu ndio awe kiongozi. Billahi alaikum, alikosea? Ha? Nataka niwaulize, alikosea? Acheni turudi kwanza pembeni, tutizame uongozi unapatikana katika njia ngapi? Uongozi unapatikana katika njia tatu. Istikhlaf, kumwacha mtu, kumwacha mtu, istikhlaf, kumwacha mtu. Sheikh wetu alikufa akatuachia Dr. Nasa. Dr. Nasa na yeye akawa ameondoka akatuachia kiongozi wetu. Inaitwa nini? Inaitwa nini? Istikhlaf. Na Abu Bakr Siddiq alikufa akamwambia mchukueni Omar, wote wakakubali. Kwa hiyo ipo katika dini au haipo? Ipo. Kisha njia ya pili ni shura. Njia ya shura, tunakaa chini tunajichagulia kiongozi, na hii ilipatikana wakati wa Abu Bakr Siddiq, wakati wanamchagua. Walimchagua kwa nini? Kwa shura. Ya tatu ghalaba, na hii ni mbaya mwanzo, lakini mwisho ni nzuri. Nguvu, mtu anatumia nguvu, anamshinda, anawashinda wote, mnafika mnatulia. Mmesikia vizuri? Na hizi zote katika ulimwengu wa Kiislamu zilipatikana. Marwan Abdul Malik ibn Marwani aligombea utawala yeye na mdogo wake, yeye na mkubwa wake afwan. Yeye alikuwa kwenye jeshi, mkubwa wake alikuwa kwenye siasa. Wakagombea utawala, baba amekufa, wanagombea utawala, nani anafaa kuhukumu? Kanuni ya ufalme, mkubwa ndio anafaa kuhukumu. Lakini jeshi aliwagi na mpango na amani lao. Likakaa jeshi, hata tuhukumu raia aje? Jeshi hilo hata tuhukumu raia aje? Abdul Malik ibn Marwan akamwita kaka yake, ona watu wanataka kuuana kwa sababu yetu sisi, twende kwenye ikulu ya baba, ukinikinalisha kama wewe ndio unafaa kuhukumu, mimi nitakuacha. Raia ni raia. Akakubali, ndiyo mimi nakubali, twende. Watu wote wanakaa nje wasikilize, tutakalo kubaliana mimi na wewe, hilo ndo tutawaambia raia hapa nje. Wakakaa nje, alafu Abdul Malik ibn Marwan akaingia na kaka yake. Alivyoingia na kaka yake, wamefunga mlango, kan kad khabba as-sayf, alikuwa ameficha upanga wake. Walivyoingia wametulia, akauchukua ule upanga akautoa. Kaka yake akamwambia, ndio vitu gani tena? Akamwambia, ujue ndio siasa yenyewe. Akamwambia, basi mimi navitoka, sitaki tena kugombea. Akamwambia, hapa hapa ndo natokea. Akamwambia, istabqini anfauka, niache niwe hai, mimi ni ndugu yako, nitakujaga tu kukunufaisha. Mimi ni ndugu yako, mimi ni kaka yako, kuna siku tu utanihitaji. Akamwambia, lau kuntu alamu anna istibqa'aka yanfa'uni lafadaituka bima'in nadhir, ningelikuwa najua kama kubaki kwako kutaninufaisha mimi katika utawala wangu, ningelia mpaka malakul mauti anakosa pa kupita kwa machozi mengi, anakosa kwa dunia nzima ingejaa machozi. Lakini najua alam annahu la yajtamiu alfahlani fi khadhin illa ahlaka ahaduhuma al-akhar. Mimi nafahamu kama ng'ombe mbili dume zikiishi nafasi moja, lazima moja itamaliza nyingine. Mmenielewa vizuri? Thumma zajja unuqahu, kafika anamchukua kaka yake akamchinja, akamchukua kichwa akakitupa kule nje. Watu wakaanzana tu, ya mtu wetu raia alivyo, walianza wanataka kuvunja milango, lakini jeshi ni jeshi. Alikuwa aliweka ndani ya ikulu badarat. Badarati ni vigorongoro, ndio vinaitwaga badarat. Ameviweka vingi sana, akavimwaga kwa raia. Ingelikuwa wewe ungefanya aje sasa? Ha? Kama za 5,000 5,000 ziko pale, utaanza kumtetea, utaanza kuchukua. Kila mmoja akaanza kuchukua, fanshaghalu bilmal, wakamsahau, ndio akawahukumu. Kwa hiyo hii ni njia ngapi? Ya tatu.
Muawiya alivyomuomba istikhlaf, walimkatali, baadhi ya watu wengi walimkubalia isipokuwa baadhi ya vigogo katika maswahaba akiwemo Husaini na Abdurrahman ibn Abi Bakri. Sawa, hao walimkatalia kabisa. Mambo yalikwenda hivyo mpaka mwisho. Muawiya akamwambia kama ndio misimamo yenu ificheni. Lakini alipokufa, mnajua jeshi likamtawaza nani? Mtoto wa Muawiya, Yazid ibn Muawiya. Yeye alikuwa hana uhusiano na fikra za raia. Yeye ni jeshi tu, yeye anafikiria vita vita, ndio alikuwa alivyo Yazid ibn Muawiya. Katika mambo yake, acha nikupeni picha moja kisha mtamhukumu wenyewe. Alikwenda Uturuki kwenda kupigana. Alipofika Uturuki kule, Abu Musa al-Ash'ari, Abu Ayyub al-Ansari, Abu Ayyub al-Ansari, sahaba wa Mtume ambaye alimpokea Mtume Madina, akajihisi kama atakufa. Akamwambia, mimi nikifa msiniziki huku, nizikeni ule upande wa makafiri. Yaani usiniziki Burundi, nizikeni Kongo. Mnaelewa? Wako mipakani. Juu hivi tunaenda kupigana huku, msiniziki huku penye mimi niko kwa Uislamu, mnizike kule kwa makafiri, kwa sababu nia yangu ni kwenda nifike kule. Sasa mimi najihisi kama sintofika. Yazid alikuwa anamsikiliza kweli. Abu Ayyub al-Ansari akafa. Alivyokufa, Yazid ambaye ni kamanda wa jeshi ambaye anaongoza ile vita akamwambia, mwacheni tumpeleke kule kumzika upande wa makafiri. Makafiri wanaona Waislamu wanakuja na jeneza, wanavuka wanakwenda. Sawa, wanavuka wanakwenda. Kiongozi wa makafiri Kaisari Rumi akamwambia, waacheni. Hao watu wanapendaga uchokozi hapa, wanataka vita ianze kabla ya matokeo. Ndio vitu gani? Waacheni tuone. Wakienda wakafika mfano upande ule mwingine, wakafukua wakamzika nani? Abu Ayyub al-Ansari. Wakatoka. Lakini viongozi wote walikuwa wanajengewa, wanaonana, mmoja yuko huku, mwingine yuko huku. Kiongozi wa jeshi la Kiislamu ndio Yazid, na kiongozi wa makafiri Kaisari Rumi anamtazama. Akatuma ujumbe, bana, njoo basi tukazungumze kwenye zone rouge, si mnapo tuzungumze nini ni hata kama tutapigana, lakini hatujapanga tutapigana lini. Wewe unaanza kabla. Zamani ilikuwa ni vita za murasala, tunapigana hivi, tunafanya hivi, tutaanza watano watano, ni mambo ya kupanga. Akamwita kiongozi wa Uislamu akaja na yeye akaja, wakaja. Sasa mimi nataka nijue shida iko wapi. Mbona umeleta watu wanakuja kuzika mtu? Akamwambia huyo ni sahaba wa Mtume, ametuhusia akifa tumzike. Wakati kidogo akifa tumzike huyo upande wenu Waislamu. Kaisari Rumi akamtazama akasema, yamdahuna abaka, wako wanamsifu baba yako kuwa ni mwanasiasa mkubwa. Kumbe kwa kweli sio kila mtu anajizaaga. Mimi nilikuwa namsikia baba yako kuwa ndio mwanasiasa mkubwa. Sasa leo anazaa mtoto wa hivyo. Yaani unamleta huyu kuzikwa huko. Lam talbathu, hamtachukua muda mkiondoka, nukhrijuhu wa narmuhu alkilab, tutamchukua tumtoto tufike tunampa mbwa zimle. Akamwambia, sikiliza, uqsimu billadhi uadhimuhu wala tuadhimuhu, na hapa kwa yule ambaye mimi namtukuza wewe haumtukuzi. Unasikia hicho kiapo? Yaani jeshi tu ni jeshi, hata maneno yake unasikia sio eleka. Uqsim billadhi uadhimuhu wala tuadhimuhu, na hapa kwa yule ambaye mimi namtukuza na namheshimu wewe umheshimu. In fa'altumu, mkifanya hivyo, la adana nasraniyan fi jazirati al-arab illa qataltu, Mkristo wote anaishi Warabuni nitamchinja. Umesikia sasa masala penye inaelekea. Yaani huyo umoja mnafanya nchi zote za Warabuni nyingi, na pana Wakristo mle. Sawa? Ni nyingi sana. Pana Wakristo. Wote nitawachinja. Sasa fanya. Na yeye ule kiongozi mwingine akaapa, wabilmasih, na hapa kwa jina la Yesu. Walianzaga toka zamani. Wabilmasih, na hapa kwa jina la Yesu. Hii kaburi nitaichunga mpaka siku itapotea. Naona sasa Yazid alikuwa hana mtu, ukikosea ni lazima akuweke sawa. Sawa? Yazid akaanza utawala wake. Alipoanza utawala ikawa kisiasa, siasa zinakwendaga zinatofautiana. Alishakuwa kiongozi, lakini akasema mwe wenye mmenipinga lazima mtangaze kama mimi ndo kiongozi.
Wewe umeshaingia, lakini tumejikalia kimya mpaka useme, mpaka useme. Na hapa ndipo tunapata regle juridique inasema la yunsabu lisakiti qawlun, yani mtu yoyote akikaa kimya hanasibishi kwenye kauli yoyote, pande yoyote, kote yoyote. Mtu ukikaa kimya kuna regle iko barabarani, sijui waliitoa wapi, eti asukutu alama ridha. Hivi mimi sijui inatoka wapi hivi vitu, na ukiwaambia watu wanakasirika. Hii regle si regle, yaani maneno Mtume alimwambia mtoto mwanamke ambaye hajaolewa. Ukimwambia mimi nataka kuoa, asemagi ndio, anakaga kimya. Lakini regle juridique inasema la yunsabu lisakiti qawlu. Mkiwa mnaamua mambo, mimi nikijikalia kimya, usije ukasema mimi nimesupport juu nimekaa kimya. La, abadan. Kwa hiyo si tumejikalia kimya, bado unatulazimisha tuseme, ndiyo mtasema. Husaini akatoka Madina akakimbilia Maka. Alipotoka Madina anakimbilia Maka, watu wa Iraki wakamtumia barua hapo Maka, tunaona anaweza akafika, njoo huku Iraki tutakuhami. Husaini akatuma wajumbe wawili, mmoja anaitwa Muslim ibn Aqil na mwingine katika familia yake, wakaenda. Walivyofika kule, wako wanaandaa watu, wanaosikiliza watu, watu wamehamasika sana. Ulimwengu huyu usithubutu kumwamini mtu ambaye anakuambia mko nyuma yako. Kuna wakati hata kivuli kinakukimbia na ni chako. Waislamu walivyofika kule, wako wanasikiliza watu kweli kweli, wakamwandikia barua Hussein, njoo, hali ambayo tunaiona watu watatusapoti, ukija utaishi kwenye amani na hakuna shida. Hussein anapata barua, alafu wale asasa, yani wale wapiga doria wakawakamata wale wawili, wakawa wamewasulubu wakawaua. Lakini zamani mtu ilikuwa ikitaka kufikia kitu kama hicho, yani ili uonekane kama umefanya jambo kubwa, wanakuuia sokoni, wanakuuia sokoni. Wakawaweka sokoni, wamesulubiwa. Walivyoweka sokoni wamesulubiwa, hiyo siku pakajitokeza tatizo la mtunzi wa mashairi anaitwa Farazdaq. Huyo tunampa saluti, ni mtu ni mwalimu wetu, hata kama ni huko katika nyakati hizo, lakini tukimsema Farazdaq wote tunasimama. Farazdaq alikuwa ni mtu kidogo kidini hayupo sana, lakini kilugha alisaidia mengi. Farazdaq akatofautiana na mke wake usiku. Alipotofautiana na mke wake akamwambia, in kunti la tadrina mal mautu fanzuri ila hani fi suqi wa ibn yaqili, kama we haujui kufa maana yake, mimi naona umeshanichezea sana. Kama haujui kufa maana yake, tizama wale ambao walibandikwa sokoni, naweza nikakupeleka huko huko. Kwa nini? Kwa sababu sokoni hapa panabaki dakika 10. Kwa sababu sokoni, soko ya Iraq ilikuwa mtu yoyote akitaka kufanya kitu onekane kuwa amefanya kitu si cha kawaida, anakwenda kukupigia sokoni. Mmenielewa? Kwenda kupigia sokoni, na ndo palipatikana ule kijana ambaye alimvuta baba yake anampeleka sokoni. Baba yake akamwambia hasbuk, hapa panatosha, unanipeleka unaniingiza kati. Akamwambia hapana, lazima nikuingize kati. Baba yake akamwambia hapa hapo, nimeshakaa kimya muda mrefu. Alimvuta baba yake kwa anamkokota anampeleka sokoni. Alipofika mlangoni akamwambia hapa pananitosha, unanipeleka wapi? Mtoto akasema kwa nini? Sema mimi na mimi nilimpigaga baba yangu nikamfikisha hapa, wewe unanizidisha, unanipeleka wapi? Na yeye akamwambia hii nakupiga nimekufikisha hapa, jazaun laka, ndo malipo yako. Na hii ya kukuingiza sokoni, hii ya sadakatu mimi ni sadaka naitoa. Yaani Iraki ilikuwa ni mji wa ajabu sana, ni mji wa ajabu sana, biladu rafidaini. Na katika mji wanasema watu walianza kuishi kabla ya miji mingi. Wengine wakasema ni Ariha, mji ambao uko Palestina. Ni khilaf katika mtu akitaka kutawasa atizame Maajimul Buldan atapata jinsi hali halisi ya mambo. Waislamu tayari wameuawa watu wa Husaini, na Husaini ameshapata barua, njoo anakuja. Lakini Ibn Umar alimwambia, wallahi ningelikuwa na uwezo wa kuvuta nywele zote zitoke na ngozi ya kichwa ningefanya hivyo, kwa sababu wao ndio walimuua baba yako. Alifia huko huko Iraq. Alipofika kule akakuta tayari gouverneur alishajua habari kama Husaini atakuja, wamemtinga na nini. Lakini watu ambao walikuwa kwa Husaini ndio wengi kuliko jeshi. Jeshi likamwambia tutaua kila mtu, sisi hatuna matatizo na raia, tokeni, sisi tunamhitaji Husaini.
Sawa? Tunamhitaji Hussein. Watu wakaanza kutoka toka mmoja mmoja, kila mtu nafsi nafsi, mpaka Hussein akaona ndo hivyo, akamwambia basi hamna shida, mimi nakuomba mambo matatu. Ya kwanza nirudi penye nimetoka, akamwambia hilo sikubali. La pili nende katika miji ambayo hamna imo watu nijikadi, akamwambia sikubali. Akamwambia la tatu niache nende kwa kiongozi nizungumze naye, yani Yazid. Akamwambia yote unaweza ukayasema, nipige magoti. Huyo wakati Hussein alikuwa na miaka mingapi? 64. Alafu gouverneur yuko na miaka 28. Piga magoti useme niko nasikia. Masuala ya kisiasa ndio Hussein akakataa. Alipokataa wakawa wanakokotana wale, lile kundi lidogo ambalo walikuwa nalo, vita ikaanza, wakauawa. Walivyouawa palikuwa mtoto mdogo tu alikuwa amewekwa pembeni anaumwa, anaitwa Zainul Abidin. Huyu ndio aliponaga katika hiyo vita. Huyu ndio alipona. Amelala pembeni. Waislamu, vita iliisha, Husaini alichinjwa. Walivyomchinja Husaini wakamuua, mambo yamekwisha. Sasa nataka nijue hapa waliuana nini? Itikadi au ni siasa ya nchi? Ni siasa za nchi, eh? Palikuwa hakuna kitu. Ule jamaa, mnamkumbuka jamaa yetu Abdullah ibn Saba al-Yahudi, akaingiza tena pale, lazima waingize, yeye kwa misio yake akaingiza neno. Alisema maneno, na wewe ungelikuwa huyo wakati ungelia sana. Alisema maneno kama ungelikuwa huyo wakati ungelia sana. Ni maneno ya mashairi mazuri yenye kuomboleza, yanaumiza kweli kweli, lakini yenye sumu kali. Sikiliza maneno yake: dhakartu mahalla rabi min arafati allati fiha diyaru Ali wal Husayn wa Jafar wa Hamzata was-Sajjad bisafinati ara fai'ahum fi ghayrihim mutaqassima wa aydihim min fai'ihim safirati banatu ziyadin fil qusuri masunatin wa alu rasulillahi fil falawati. Sikiliza maneno yake, anasema nakumbuka tulikozaliwa kule Maka. Ndio anasema tulikozaliwa kule Maka. Anataka wakumbushe watu wapi asili ya mtume. Ukishajua asili ya mtume, anayeuawa ni nani? Ni nani? Mjukuu wa mtume anayeuawa ni nani? Anataka kuwakumbusha, kumbusheni Maka walikuwa wanaishi vyema na hawakuwa na tatizo. Lakini leo familia ya mtume hatujui iko wapi. Hatujui iko wapi. Haina nafasi ya kulala. Tizama jinsi wanavyolala. Yaani anatoa mashairi, yuko anaonesha ile picha ya Zainul Abidin. Kama ungelikuwa ungefanyaje? Inaumiza. Tizama jinsi. Lakini watoto wa mfalme fil qusuri masunati, wameziwiliwa, wanalindwa katika marosha makubwa makubwa. Wa aidihim min fai'im, lakini Mungu aliwapaga ichagatano icha mkirundi wanasemaga icha chumi ni Wakristo. Hapa familia ya mtume Mungu alipagaje? Nani anajua Kirundi sasa tusaidie? Yani kipande cha tano. Yani kawaida familia ya mtume ina khumus ilipewa na Allah. Anasema iko wapi? Kama ingelikuwa inatekelezwa vizuri, hawa wasingekaa hivi barabarani. Watu wote wakasema sasa afadhali tufe. Hapo ndo pakaanza movement politique, fikra ya Kishia. Ilikuwa tarehe 10 mwezi gani? Mwezi wa Muharram. Hii siku ni kubwa kwao kuzidi siku ya nani, ya kiongozi wa kwanza wao aliyekufa. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani tarehe 18. Ali alikufa mwezi wa Ramadhani tarehe 18. Nasikia vizuri. Kama tungesema hivi kuna mtu atakujaga kwenye nchi awe andaliwe sherehe kubwa kuzidi aliyoikomboa hiyo nchi, inawezekana? Kwa nini sasa Mashia wasimchukui Ali wamchukue Hussein? Yani ndo siku wanapata usajili rasmi na watu kuwakubali na kuona kwa hii sasa imekuwa nzito kupitia khutba ya nani? Khutba ya nani? Ya ule jamaa. Alitoa maneno mazuri lakini alikuwa masumu. Watu wakaenda, waliuana sana watu kwa sababu ya fikra kama hizo. Alidai kuwa anatetea familia ya Mtume, matokeo ikawa anaingiza fikra zao. Mambo yalikwenda hivyo. Familia hii Bani Umayya, familia Bani Umayya ndio ilihukumu kuanzia mwaka 40 mpaka 132, ndio walikuwa na hukumu, ulikuwa na utawala unaitwa Umayya. Lakini walikuwa na kisiasa, waligonga baadhi ya sheria. Khutba ya Ijumaa walikuwa wakitoa kila khutba ya Ijumaa, kila khutba ya Ijumaa wanaomba dua. Nasikia vizuri, wanaomba dua, Allahumma la'ana Aliyan, Mwenyezi Mungu mlani Ali. Kwenye dua tukitaka kumaliza, Allahumma izal islam wal muslimin, si mnaonaga hiyo? Na sio sharti kuisoma hiyo.
Wao wanafanya nini? Wanaomba dua Mwenyezi Mungu mlani Ali. Mwaka wa 99 mpaka 102, 101 pakaja mtawala mzuri anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Huyu jamaa historia ikimtaja yao yenyewe katika uslubu unaona kuwa watu wote wamehuzunika. Alihukumu miaka miwili tu. Raaitu al-karim al-hurr laysa lahu umru, watu wazuri hawagi wanadumu. Huu mwaka aliingia kwenye hukumu akasema, kitu cha kwanza natoa, nasema hivi, toweni hiyo dua ya laana. Makhatibu wote hamruhusiwi kuomba kwenye khutba ya Ijumaa la Allahumma la'ana aliyan. Akafika anaweka badili yake akasema, badili someni hii aya, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Haikuwaga. Mtakuja kusema hii nayo sio bida, majibu yapo, lakini muda sasa ndio shida. Umar ibn Abdul Aziz wakati alitoa lile neno, Washia na wao wakaongeza sumu. Unasikia Shia walani, Shia ni watu wabaya sana, Mungu walani sana. Ukisikia Shia ana yani basi tu. Na Kusairu Aza akatuma message ulimwenguni. Message ipi? Anasema sikilizeni, anasema ya subhanallah, aina anta ya Aba Saleh walita falam tashtum aliyan walam tukhif bariyan ولم تسمع مقالة مجرم فما بين شرق الأرض والغرب كلها مناد ينادي من فصيح وآجم يقول أمير المؤمنين ظلمتني بأخذ لدينار ولا أخذ درهم فلو يستطيع المسلمون لقسموا لك الشطر من أعمارهم غير ندم. Anasema unapata uongozi, umepata uongozi, haukusikia maneno ya waovu. Waovu ni watu Ahlus Sunna, ndio nyinyi. Maneno ya ovu haukuwahi, hatukuwahi kukusikia unaiba wala kufanya khiana. Waislamu wangelikuwa na uwezo, wangelikugawia katika umri wao kila mtu mwaka umoja umoja, kila mtu mwaka mmoja mmoja. Umesikia vizuri? Wale ambao walikuwa pale, lazima tusome. Wale ambao walikuwa pale wanaona kuwa anasifiwa kiongozi, na kweli alikuwa kiongozi mzuri, lakini sumu inavyoingia inakuja hivi, wale wakakubali, kama tungeweza akae milele, akae milele. Mtu wa kukaa milele hayupo duniani. Kwa nini wanazungumza hivi? Kwa sababu Mahdi wanasema yuko na bado anaishi, kwa hiyo yuko katika pango. Kwa hiyo mkisha kubali nyie Wasuni, kama inawezekana mtu akakaa milele, mmewakubalisha na mmekubali na yao kuwa Mahdi yuko. Kwa ni mambo ni mitego mitego, akhdhun wa ata. Hawa wanatukuza hii siku kwa sababu ya ndiyo siku yao kabisa kukubaliwa ulimwenguni kuwa sasa hivi Ushia ni chama cha kisiasa. Hapo ndipo ulianzia, ndio maana unasikia watafanya nini, watafanya sherehe. Na kile ambacho ni kikubwa, vijana mwaka jana, mwaka juzi na miaka mingine walikuwa wanagawa franga 20,000 20,000 kwenda kwenye maandamano. Wanaenda kwenye maandamano hapa karibu na hapa mvile hapa, wanapita pita waonekane kuwa tu ni wengi, lakini wengi 99%, 99% ni vijana wa Kiislamu. Wanawakodi kwa franga 20,000 saa moja kwa franga 20,000 au 30,000. Mtatusamee. Nilikwenda Kinama, ni nyumbani, niliwasihi, kumbukeni, fanyeni hivi. Watu wa Kinama ni watu ambao wana tabia kuwasikia watoto zao, ukweli wa mambo. Lakini hiyo siku tulisema kwamba ni saa moja tu, wallahi saa moja utusamee kwa kweli. Waliondoka vemi, lakini hivyo watakuwa walipandisha. Sasa ndo malengo ya kuzungumza siku kama hiyo, ila tarehe mwezi huyu una matokeo mengi sana, hatuna uwezo wa kumaliza. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutakwenda tunagusigusi kabasati mina hata unikhal mataya ili tufunge darsa. Wiki ijayo sintotoa darsa kote Jamiul Masajid ya kufata insha Allah, ndo tutakuwa wote, tutakuwa kwenye semina, msije mkatafsiri vingine, umeelewa? Msije mkatafsiri vingine, nitakuwa kwenye semina. Juzi kuna mtu aliniona niko natoa kipindi online, akaona ameandika Belgiki, Alemanya, sijui nini, akamwambia wamesha kwenda, wataisha. Mimi nakwambia hayo mambo si kweli. Nakuwa niko kwenye semina ya masomo maahidul Islamia ambazo ziko East African Community.
Na mimi ndo mmoja katika walioniona kuwa nimeniliwa kanituma kule, basi hilo tu. Kwa hiyo wiki ijayo tutakuwepo nasi. Sipendelei leo tuulize kwa sababu tumalize mapema, lakini kuna wengine sasa ndo wanataka tuulize. Tukiuliza tu ni saa 2. Sasa imam niridhie, tusiulizi leo, tutauliza tukirudi. Sijui mnasemaje? Inshallah. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.